Habari za kwenu. Leo bana tumepata neema ya kupata mvua ambayo ilikuwa ni kali kidogo, ni na sio kali, ilikuwa ni kali sana. Imenyesha kama masaa 5. Masaa 5. Sasa unajua Dar es Salaam mvua ikishanyesha bana, shughuli inakuwa ni pevu kidogo. Sasa issue hapa sasa ndio inapokuja issue ya umuhimu wa kuwa na gari ya hybrid, hasa kwa yule mtu ambaye ana prefer kuishi an economy life, life ambayo it is not meant to break your bank account, lakini at the same time you enjoy to the maximum, living the life with less cost, lakini pia getting all the certification as a human being ambayo unahitaji kama mwanadamu. Sasa hali hii ya mvua, utaona gari nyingi, watu wenye magari mengi sana wanapata shida kwa sababu foleni, unakuta huwezi ukatembea, na muda mwingi unabidi gari probably uiungurume muda mrefu bila kumove even an inch. Sasa kwa hali kama hiyo itakufanya muda mwingi uzime gari uwashe, uzime gari uwashe, so you even cause some premature failure kwenye au premature wear and tear kwenye starter yako, lakini pia frequent turning on and off kunasababisha pia na betri yako pia ife, kwa sababu unaipa stress muda wote ku crank engine unnecessarily. Sasa ukiwa na gari ya hybrid you can't have those kind of worries na anxieties za mafuta sijui nini kwa sababu ya foleni, kwa sababu hybrid car yenyewe iko meant ku, for example kwenye foleni, maana yake it will just turn on for sometimes kucharge battery ili upate nguvu ya kusaidia kurun AC if at all you are using AC. Kwa mfano kama mimi natumia AC hapo, you can see the light of AC is on. I prefer to put it in automatic kwa sababu when the temperature outside is cold enough more than the setting ambayo nimeweka, maana yake it will just give me some hotness ili kuhakikisha kwamba the temperature is within the range ambayo nimeiset. Sasa ukiwa na gari ambayo ni hybrid, maana yake hizi changamoto zote za mafuta sijui nini huwezi ukazipata hata ukae kwenye foleni yenye masaa mangapi. Sasa utaona watu wapo kwenye foleni, ngoja nifungue kioo kidogo, utaona kidogo watu wanapopambana na maisha ya foleni. Umeona hiyo foleni ndo natembea sasa hivi. Kwa hiyo ngoja nipandishe kioo, maana naona hiyo hali hiyo. Hapa ni posta, you can see the map. Kwa hiyo hatari sana. Kwa hiyo jamani, na tafuteni magari ya hybrid jamani. Mimi na baa mbili tu, lakini sina hata pressure na hii foleni, lakini angalia watu kwa yani hatutembei 3 hours now without moving even an inch, but just because of this I'm still having no worries, kwa sababu najua nitafika nako kwenda na bila problem yoyote. Lakini you can't do this if you have a traditional gasoline car or diesel, kwa sababu the car will just consume so much fuel kwa sababu iko at idle and probably you're just using AC, so silencer inapanda na kushuka, inapanda na kushusha na kushuka kwa ajili ya ku maintain performance ya AC yako. Lakini mbaya zaidi ni kama una betri ya kuungaunga na yenyewe, kama una wasiwasi haiwezi kuruhusu kuwasha gari kwa frequency hiyo. Kwa hiyo lazima na yenyewe itakusumbua sana. Jamani, welcome on board. Karibuni kwenye hybrid. You never have this kind of problems. Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Tupunguze gharama za maisha. Maisha ni magumu sana. Sasa hivi Dar es Salaam tunanunua mafuta shilingi elfu ngapi sijui, I don't know, 3,000 mia ngapi. Sasa sijajua kwa wenzetu huko mikoani huko ndo wana hali gani zaidi. Kwa hiyo karibuni sana.